Hello, habari ya wakati huu, na leo hii tunakwenda kujifunza jinsi gani ambavyo unaweza of course nawaonyesha jinsi ambavyo na edit kitabu changu, jinsi ambavyo naandaa kitabu changu hatua kwa hatua. Kama unavyoona sasa hivi niko katika process ya edit kitabu changu. Ni rahisi sana kwa kama na wewe una hobby ya uandishi, unaweza ukaweza kuuza kitabu chako kupitia online, kwa sababu sasa hivi actually platform zipo ambazo zinaweza kusaidia wewe kuuza kitabu. Either unaweza ukauza kupitia website yako au platform nyingine ambazo zimeshaandaliwa tayari, lakini mimi nitakushauri hakikisha una tovuti yako mwenyewe, kwa sababu unapokuwa na tovuti yako mwenyewe unaweza ukamonitor nini kinaendelea zaidi kwenye website yako na mauzo yako. Kwa hiyo nitakushauri kuwa na website yako. Kama unahitaji kuwa na tovuti yako, simple website actually, unaweza ukawasiliana na sisi, tutakutengenezea, tutakuonyesha a simple website ambayo tunafanya, ambayo hata sisi tunaitumia hiyo, iweze kusaidia kufanya mauzo. Kwa hiyo kitabu, kuna watu wanasikia uandishi wa vitabu. Guys, ngoja nikwambie. Kwanza unatakiwa uwe na idea. Ukishakuwa na idea, kuandika kitabu ni rahisi sana. Kuna software nyingi sana ambazo zinakusaidia kuweza kuandika kitabu. Ili tu uwe na idea ambayo utaweza kuilink na kile kitu ambacho unataka kukifanya ili kisionekane sasa wewe umecopy na kupaste tu, no, kwa sababu kitu unachotakiwa kukifanya lazima unakijua. Hiyo ndio kitu cha msingi zaidi. Kwa hiyo kama unavyoona mtazamaji, mimi na edit, sitakuonyesha hatua kwa hatua jinsi gani ambavyo na edit kitabu changu mpaka mwisho. Lakini nataka nikuonyeshe tu ambavyo ni rahisi sana kuweza kufanya uandishi wa kitabu. Kitabu mimi hiki hapa nimekiandika ndani ya siku moja, na leo hii na kipublish kwenda online, kama sio leo basi kesho, na kitakuwa iko hewani tayari na watu wataweza kuki access na kuweza kukinunua moja kwa moja. Mimi nitakuwa naona tu pesa inaingia kwenye akaunti yangu, kwa sababu nimeunganisha na mifumo ambayo ni maalum kabisa, ambayo inasaidia mimi kufanya mauzo hata nikiwa nimelala, mauzo yanaendelea kufanyika hata mimi nisipokuwepo online. Kwa nikiingia online nikicheki tu nakuta mauzo yashafanyika. Kwa hiyo teknolojia imekuwa sana, na katika ukuaji wa teknolojia hii lazima na wewe uweze kujiongezea kipato, hasa hasa kwa wale ambao wana ujuzi na wanataka kufikisha kwa jamii. Itaweza kukusaidia kama utahitaji usaidizi wangu, lakini uwe tayari kuingia gharama, kwa sababu hakuna kitu cha bure. Nitakusaidia kwa sababu mwenyewe nimejifunza kwa gharama hivi vitu. Kwa hiyo nitakusaidia pia kama utaweza kuweza kugharamia. So nitakuonyesha mimi moja ya tovuti yangu ambayo inasaidia kuuza kitabu changu. Miliki Kiwanda, Miliki Uchumi hapa. Kwa hiyo ni simple page ambayo nimeitengeneza mimi ambayo inanisaidia kufanya mauzo ya kitabu changu. So itafunguka hapa, utaweza kuiona. Okay, yes, kitabu hiki hapa. Kwa hiyo ukiangalia hii page ni kama sales page ambayo inanisaidia mimi kuuza kitabu changu. Ukiangalia hapa juu kabisa kuna brand ya kampuni yangu ya PJ Projects. Hapa kuna jina la kitabu Miliki Kiwanda Miliki Uchumi. Hapa kuna maelezo hapa, bonyeza hapa chini kupakua kitabu chako moja kwa moja kwenye simu yako kwa bei ya ofa kama unavyoona mtazamaji. Lakini pia hapa kuna button ambayo ukibonyeza hii button itakupeleka moja kwa moja kwenye kulipia kitabu changu. Okay, itafungua page kama unavyoona mtazamaji, na hapa inafungua. Okay, so wakati inaendelea kufungua kwenye page nyingine, naona internet yangu iko slow, naweza kuonyesha page yangu jinsi ilivyo. Kama unavyoona mtazamaji, hii ni page. Hapa chini tena, baada ya kuwa na button hapa, hapa kuna button inaonyesha bidhaa ambazo zimeshauzwa, kopi ambazo zimeshauzwa mpaka sasa. Hapa pembeni kuna kitabu, kuna picha ya kitabu ambacho nakiuza, Miliki Kiwanda Miliki Uchumi. Kitabu ambacho kimefanya vizuri sana, kimeniingizia zaidi ya milioni 50 kitabu hiki. Lakini ukija hapa chini, tazama video hii jinsi ya kutengeneza sabuni. Hapa nimekuwekea video ambayo hii video inaelekeza jinsi ya kutengeneza bidhaa mojawapo iliyopo ndani ya kitabu. Sio kama unanipata vizuri. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo unaweza kuvifanya wewe mwenyewe ukiwa at the comfort of your home, kwa nyumbani kwako, ofisini kwako, unaweza kufanya vitu vya namna hii na ukaweza kufikia maelfu na maelfu ya watu duniani. Mimi nauza kitabu kutoka nje ya nchi. Kuna Watanzania wanaishi Oman, kuna Watanzania wanaishi Marekani, kuna Watanzania wanaishi sijui Uingereza. Wananunuaga hivi vitabu, mimi mpaka huwa wanashangaa sana. Vitabu vyangu wananunua, Unakuta tu kuna pesa imetoka Oman, kuna pesa imetoka Denmark, vitu kama hivyo. Burundi, Rwanda, Kenya. Unaona hapa pia kuna button baada ya video hii hapa chini, lakini pia hapa chini kuna maelezo mbalimbali ya bidhaa mbalimbali ambazo tunatengeneza, lakini kila page kuna button. Lakini pia ukiangalia hapa chini kuna waliopata kitabu hiki wanasemaje kuhusu kitabu changu. Kuna huyu hapa kutoka Ukerewe amesema, napenda nitoe shukrani zangu kwako Mwalimu Pius, umenisaidia sana, nimefanikiwa sana kupitia kitabu chako. Asante sana, Mungu akubariki sana. Unaona kuna Joyce kutoka Dar es Salaam. Pius, asante kwa kitabu hiki kimenipatia maarifa mazuri. Kuna testimonial nyingi nyingi kidogo. Kuna Richard, kuna huyu kutoka Kasulu, kuna huyu Bradley Morris kutoka Nairobi. So hao ni watu ambao wameona kitabu chetu. Lakini pia ukiangalia kampuni yetu imefanya kazi kwenye kampuni tofauti tofauti. Kwanza ni Get Value, ITV, kuna Simu Gazeti, PJ Projects na Mlimani Radio. So naomba niishie hapo kwa siku ya leo, lakini pia naomba kuonyesha page hii hapa imeshafunguka tayari. Utakuja hapa itakuonyesha kiasi gani, utaweka details zako hapa. Ukishamaliza uta pay now. Kwa hiyo unapobonyeza pay now itakupeleka kwenye page nyingine ambayo itakuambia wewe uweze kuchagua unataka kulipa kwa kutumia mtandao upi, kama ni Vodacom, Tigo, Halopesa, mitandao ya benki na vitu vya namna hiyo. So baada ya kuweza kuingiza ile aina ya mtandao, utaweka namba yako ya simu ya ule mtandao, then ita pop up message kwenye simu yako ambayo inakwambia ingiza namba ya siri na uweze kuconfirm. Ukisha confirm tayari huku page itafunguka page nyingine, itakupeleka kwenye page nyingine ya kuweza kudownload kitabu chako. So ni rahisi sana. Na wewe utakuwa uko zako nyumbani unashangaa tunaona notification titi, check hela imeingia. Okay, page yetu ni hii hapa. Una choose, mimi na choose Vodacom. Hapa nitaandika namba yangu ya simu ya Vodacom 0757845798, nitabonyeza pay now. Kwa nikishabonyeza pay now utaweza kuona hapa. Okay, so mtazamaji, kama unavyoona hapa, baada ya kubonyeza namba ile, weka namba yangu ya simu pale, bonyeza pay now, ikaonyesha kwenye simu yangu hapo nimeweka ile namba ya Vodacom. Inaonyesha kwenye simu yangu hapo kwamba bonyeza moja kuthibitisha muamala wa shilingi 10,000 kwenda Flutter Tech. Kwa hiyo nikishabonyeza namba moja hapa, itakwenda moja kwa moja kuniambia niingize pin kama unavyoona hapo, enter pin. Utakapoingiza pin yangu hapo, kwa pesa itaikata moja kwa moja, na itakapokata moja kwa moja tayari huku hii page hapa, hii page ambayo ina load hapa itamaliza kuload, hafu itaenda kwenye page nyingine, utakutana na button ambayo imeandikwa download. Kwa utabonyeza download pale, kitabu kitaingia kwenye simu yako. So ni rahisi sana ukiwa umelala nyumbani kwako, ukiwa unaendelea na mambo yako mengine na kazi na mtandao unaendelea kufanyia kazi. So naomba kwa leo niishie hapa, lakini mimi naendelea na kazi yangu ya kuweza kuedit kitabu changu kingine hiki, na leo hii kitaruka hewani na nitaweza kuweka price yangu pale, na baada ya hapo nitaweza kukiuza, nitaweza kukipromote, hatimaye niweze kupata mauzo, naweza kuingiza passive income tofauti na biashara ambayo ninaifanya sasa hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku ukipiga hesabu unaona umeingiza pesa, afadhali pesa kadhaa kwenye akaunti yako kwa mwezi mzima. Alhamdulillah unakuwa umepata pesa. Sasa kama una ujuzi na unatamani sana kufanya biashara kama inayoifanya mimi, unaweza kuwasiliana na sisi tuweze kutengenezea tovuti yako, very simple website ambayo itakusaidia wewe kufanya mauzo hata kama umelala. Mimi natengeneza pesa huku nikiwa nimefanyaje, nimelala. Nitakuja nikuonyesha siku nyingine akaunti yangu ya Flutterwave, niweze kuonyesha ni kiasi gani ambacho nakuwa naingiza kila mara, na naamini utaweza kuelewa hicho ninachokizungumza. Sasa nikutakia siku njema. Mimi ni Pius Juices na hii ni PJ Projects. Usiache kusubscribe leo ili nitakapokuwa naweka video kama hizi ziweze kukusaidia wewe kuweza kupata manufaa zaidi, hasa hasa wewe kijana ambao huna kazi. Yaani wewe kama una laptop yako nyumbani, you are good to go. Tumia laptop yako hiyo kuweza kujiingizia kipato. Ni rahisi sana. Tutakufundisha hatua kwa hatua. Kama uko tayari kuingia gharama, tutakufundisha. Asante sana, nikutakia siku njema. Mimi ni Pius Juices kama nilivyosema mwanzoni, na hii ni PJ Project. Karibu. Karibu.